Msingi mmoja wa kanisa. Najua kwamba uzuri wa nyumba, ili nyumba iwe imara, nyumba iwe nzuri, inategemea uimara wa msingi ulivyo mzuri. Nyumba kama msingi wake hauko vizuri, kama msingi wake hauko imara, nyumba hiyo huanguka. Kwa nini? Kwa sababu haina nguvu, msingi wake ni mbovu. Kwa hiyo tofali zile zitakapopandishwa, pale itakapopandishwa litalemea kwa sababu ya ule msingi ni mbovu, na ile nyumba itaanguka. Sasa kumbuka, nimekuambia nitazungumza juu ya msingi mmoja wa kanisa. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia nyumba nyingi ambazo zimeanguka, wataalamu wanapoenda kuchunguza huwa wanagundua kwamba uimara nyumba hiyo ulikuwa mbovu, haikuwa imara, ulikosa imara kwa sababu ule msingi ulikuwa ni mbovu. Sasa katika Mathayo 7:21 hadi 27 inaeleza namna ambavyo wajenzi wawili, mmoja aliyejenga kwenye mchanga na mmoja mwenye akili aliyejenga juu ya mwamba, ule msingi wake wa chini ulikuwa mzuri. Hebu tusome huo mstari wa 24, unasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Unaona, anasema kila mtu atakayesikiliza maneno ya Kristo na kuyafanya na kuyatenda atafananishwa ni mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa maana yake ni nini? Mtu aliyejenga nyumba yake mbovu ni yule ambaye ameweka msingi yake mbovu. Kwa nyumba inategemea uimara wa msingi. Kumbuka tunazungumza msingi mmoja wa kanisa. Tuna kanisa moja na hilo kanisa linaitwa kanisa la Kristo, ndiyo msingi mmoja. Ukijaribu kulinganisha katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, tusome. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Unaona? Kwa hiyo msingi mmoja wa kanisa, Biblia inasema sisi ni jengo la Mungu. Mioyo yetu, roho zetu ambazo msingi wake zimejengwa juu ya mwamba, na ule msingi ni Kristo mwenyewe. Maana yake maisha yetu yasipojengwa kwa Kristo, yasipojengwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, misingi hiyo lazima iharibike. Tunapoyasikiliza maneno ya Mungu kama ambavyo tumeona katika kitabu cha Mathayo sura ya 7:21 hadi 27 pale, ukijaribu kuangalia kwa umakini mkubwa utaona kwamba ule msingi ni neno la Mungu, ni wale waliokubali kujifunza na kufata kile Kristo anachokitaka. Huo ndio msingi wa neno la Mungu, anakuwa umejengwa na kuyafata yaliyo mafundisho ya kweli yanayopatikana ndani ya Kristo. Ndio maana mstari wa 21 hadi 23 anakuambiaje? Wataniambia Bwana Bwana, siku ile watamuita Yesu Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako? Yesu atawaambia dhahiri, ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu. Maana yake ni nini? Lazima tujitahidi kujengwa maisha yetu juu ya msingi mmoja wa Kristo. Sasa tamani mwaka huu 2024 tunapoelekea 2025, Hakikisha umejengwa juu ya msingi mzuri. Hakikisha huu mwezi wa 12 unaomaliza vizuri, unajengwa juu ya msingi mmoja wa Kristo. Ukubali, achana na msingi mingine mibovu. Yesu asema atawakataa watu hao. Leo watu wengi wanakimbilia kule kwa sababu watu wanatoa pepo. Yesu anasema wataondolewa. Watu wengi wanakimbilia huko kwa sababu wanafanya miujiza. Yesu anasema wataondolewa, watakanwa, watafukuzwa. Je, tumejengwa katika msingi wa kuyafanya mapenzi ya Kristo? Ndivyo Kristo anavyotaka tujengwe juu ya msingi mmoja. Sasa kanisa la Kristo limejengwa juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni katika msingi huo. Kwa kanisa la Kristo hili moja tunalolizungumza, huo msingi moja wa kanisa la Kristo limejengwa juu ya mitume na manabii, na Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, ndio msingi wenyewe. Kwa lazima turudi. Tamani umalize mwezi wa 12, rafiki yangu mpendwa unaonifuatilia, kunifuatilia kwako katika kurasa zote unazonifuatilia au kwenye channel ya Mhubiri Mamia unaonifuatilia YouTube, hakikisha usiwe unamaliza MB zako bure. Fanya shauri kuangalia Biblia inasema nini juu ya msingi mmoja. Fuatilia uone, ujifunze. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anatamani ujengwe juu ya mafundisho yake, halafu siku ya mwisho uende mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu anasema hivi, roho moja, mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika hushangilia na kufurahi kule mbinguni. Sasa angalia kama malaika wanafurahi kwa ajili ya mtu mmoja anapotubu. Hakuna mtu aliyedhaliwa ajengwe juu ya msingi mibovu. Hapana. Hakuna mtu aliyezaliwa aishi maisha ya dhambi. Hakuna. Hakuna mtu aliyezaliwa aishi kama anavyotaka yeye kwa kufuata tabia za Ibilisi Shetani. Hapana. Yesu anataka wewe ulioumbwa kwa sura na kwa mfano wake, siku moja ukauone uzima wa milele. Hauwezi kwenda kuona uzima wa milele usipojengwa katika msingi mmoja wa kanisa la Kristo. Sasa talinganisha hilo katika kitabu cha Waefeso 2:20. Angalia. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujue kwamba tuna kanisa moja, na hilo kanisa ndilo kanisa la Kristo na ni msingi mmoja. Tuangalie jambo la pili. Tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, Yesu kama msingi wa kanisa alitabiriwa miaka 750 kabla Yesu kuja duniani, ukilinganisha na Isaya 28:16, jiwe hilo la pembeni litatoka hapo Sayuni. Sasa ukijaribu kuangalia, Yesu ametabiriwa miaka 750 ndio akaja akazaliwa. Lengo tujengwe katika msingi mmoja. Angalia, mafundisho ya Yesu ndiyo yalikuwa mafundisho imara, yaani mafundisho ya Kristo ndiyo mafundisho imara. Waraka wa pili wa Yohana ana sura moja tu mstari wa 9 anasema, kila apitaye cheo asiyedumu katika mafundisho ya Kristo yeye hana Mungu. Adumuye katika mafundisho ya Kristo huyo ana Baba na Mwana pia. Kwa mafundisho ya Kristo, mtu anayefundisha kinyume cha mafundisho ya Kristo hana Mungu kabisa, ila atakayefundisha mafundisho yanayotokana na Kristo, huyo alijapita cheo, huyo ana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini usijengwe juu ya msingi mmoja wa Kristo Yesu? Tamani mwaka 2024 utakapomaliza, tuko mwezi wa 12, Tunapomalizia, ujengwe juu ya msingi imara wa Kristo. Rafiki yangu mpendwa unaonisikiliza na kunitazama, lakini pia ukijaribu kuangalia katika hili jambo la pili, Mungu alimweka Adamu katika bustani moja. Kumbuka nimekwambia tunajifunza somo linalosema msingi mmoja wa kanisa. Kwa hiyo Mungu alimweka Adamu na Hawa katika bustani moja na akawapa masharti. Kwa mfano Mwanzo 2:15 mpaka 20 utasoma kwa muda wako, lakini wacha tusome mstari moja tu. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo Mungu alimweka Adamu kwenye bustani moja ya Edeni, shamba moja, msingi moja wa kanisa. Kwa hiyo Mungu hakumweka kwenye bustani nyingi nyingi, hapana. Alimweka katika bustani hiyo moja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikusudia akampa, akamweka katika bustani ailime na kuitunza, akampa masharti, akamwambia ili usiguse haya yote, gusa. Ukigusa hakika utakufa na nitakufukuza. Na ni kweli, alipogusa baada ya kudanganywa na shetani, alifukuzwa, akaondolewa kwenye ile bustani, akatupwa nje. Kwa nini? Kwa sababu aliletewa msingi mwingine na shetani. Kwa hiyo akajengwa juu ya msingi wa mafundisho ya shetani, akadanganywa. Alipodanganywa akajikuta ameacha nafasi yake, ameingia na kutengeneza msingi mwingine tofauti na ule Mungu aliyemweka. Kwa hiyo Mungu akaja akamfukuza katika bustani ya Edeni. Kwa nini? Kwa sababu alimweka katika shamba moja, katika bustani moja, akavunja masharti, akaondolewa. Na sisi tunapojengwa juu ya mafundisho ya watu, tukaondolewa kwenye msingi wa mafundisho ya Kristo, kama tulivyoona katika waraka wa Yohana, Mungu atatuondoa siku ya mwisho na kutupeleka jehanamu. Tutatupwa jehanamu. Kwani tunajengwa katika mafundisho ya uongo na tutakuwa katika msingi wa shetani ambao utatupelekea kwenda jehanamu. Tamani kuelewa mambo haya kabla mwaka haujaisha. Tumia nafasi hii kujirudi, uirudie Biblia, uangalie msingi mmoja huo tunaozungumza. Lakini pia kulikuwa na nyumba moja kipindi cha Adamu. Hiyo nyumba ilikuwa ni Edeni. Ndio nimeifafanua sana. Kwa Mungu hakumwekea bustani nyingi. Hakumwekea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa utaratibu. Lakini pia Nuhu alijenga safina moja kufuata maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Nuhu mwenyewe alijenga safina moja kwa kufuata maelekezo ya Mungu, sio maelekezo yake mwenyewe. Mwanzo 6 mstari wa 14 unasema ujifanyie safina kwa kutumia mti wa mvinje. Tusome. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Nuhu anaambiwa tengeneza safina moja, tena katika safina hiyo ndio mtaokolewa, ndiyo ukombozi wenu ulipo, ndiyo maisha yenu yalipo, ndiyo uzima wenu ulipo. Anawaambia tengenezeni hiyo safina, tena nataka mtumie mti wa mvinje. Ingelikuwa leo katika dunia ya leo wanadamu walivyokuwa wabishi kama kipindi cha Nuhu, tungesema tutengeneze hata kutumia mti wa mkuyu, wala hakuna shida yoyote, lakini kumbe ni shida. Ndiyo maana Nuhu akatengeneza sawasawa na msingi wa Mungu aliyemwambia. Kumbuka, msingi ni mafundisho, sauti ya Mungu.
Kauli ya Mungu, maelekezo ya Mungu. Kwa Nuhu alipofanya sawasawa, utaona kwamba Mwanzo hiyo 6 mstari wa 13 mpaka 17 inaeleza hivyo. Nuhu akajenga safina kulingana na vipimo vya Mungu alivyomwambia, hakujiamulia, hakwenda tofauti, na ikawa yeye sasa na familia yake wakaokolewa, watu 8 tu. Umewahi kujua hilo? Kama hujawahi kujua hilo, Mungu aliwaangamiza kipindi kile wanadamu wote wa kipindi kile, akabaki Nuhu yeye na familia yake peke yake, watu 8. Kwa hiyo Mungu anajivunia hata kama ni watu ni wachache. Mungu aangalie wingi, anaangalia uchache, anaangalia wale wanaotii, wale wenye nia ya kutii, wale wanaofuata maelekezo. Haangalii mkumbo watu muwe wengi, aliwafuta wote. Hata leo watu wanafurahia kwa sababu hapo anapoabudu kwamba mchungaji wake ana watu wengi sana, wanafurahia. Lakini hata kipindi kile walijifurahisha, Mungu akawafuta. Hata leo usipojengwa katika msingi wa Kristo, ukijengwa katika msingi wa wanadamu utaondolewa. Kwa nini? Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka wa 9 unaeleza pale kwamba nastaajabu kwa kumwacha upesi vile aliyowaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, si nyingine. Wako watu wanaowataabisha na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Mtume anasema iwe ni sisi au malaika wa mbinguni watahubiri injili tofauti na hii mliyopokea, na alaaniwe mtu wa namna hiyo, aondolewe. Maana yake laana ni kwenda jehanamu. Kwa Mungu anataka tujengwe juu ya msingi mmoja wa Kristo, na msingi huo ni Kristo, na msingi huo ni mafundisho yanayotokana na Kristo. Tusiende tofauti na Kristo, ili siku ya mwisho tukauone uzima wa milele. Lakini pia kwa hiyo Nuhu alijenga safina moja, Adamu alikuwa katika bustani moja. Sasa tuangalie jambo lingine, jambo la tatu. Wana wa Israeli walikotoka Misri na walipofika pale jangwani walikuwa na hema moja ya kukutana. Unaweza ukaona Waisraeli wametoka vizuri Misri kwenda nchi ya Kanaani, walipokuwa tu pale jangwani pale, wakawa na hema moja. Kwa nini walikuwa na hema moja? Kumbuka tumejengwa juu ya msingi mmoja, bustani moja, safina moja, hema moja ya kukutana. Ukilinganisha na kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Mstari wa pili unasema hema moja, hema ilikuwa moja. Waebrania 9 mstari wa pili pale. Lakini katika hema hiyo utaona palikuwa na patakatifu. Patakatifu palikuwa panaashiria nini? Kanisa. Lakini kulikuwa na kinara cha taa. Ilikuwa inamaanisha nini kinara cha taa? Ni neno la Mungu, ukilinganisha na Zaburi 119 mstari wa 105. Kulikuwa na meza na mikate ya maonyesho, ambayo katika Agano Jipya Mathayo 26:26 mpaka 30 ilikuwa inaashiria meza ya Bwana. Lakini pia ulikuwa na chetezo cha dhahabu cha kuvukiza, ilikuwa inaashiria nini? Wakolosa, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17, maombi. Lakini kulikuwa na patakatifu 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 patakatifu, palikuwa panaashiria nini? Mbinguni. Kwa patakatifu kanisa, patakatifu patakatifu ni mbinguni. Tunatarajia siku moja tuende kwenda kuingia katika uzima ule wa milele mbinguni kwa Mungu Baba. Sasa sanduku la agano, kulikuwa na kopo la mana, fimbo ya Haruni. Yote haya yalikuwepo Waisraeli, yalikuwepo na itakiwa yafanyike ndani ya hema moja.
Jambo la nne, baada ya kufika katika nchi ya Kanaani, Sulemani alimjengea Mungu hekalu. Kwa hiyo baada ya kufika Kanaani, Waisraeli walipofika kule, kumbuka Daudi alitaka kujenga, kama hapana, mtoto wako atakuja kujenga. Nani? Sulemani. Kwa hiyo baba zao kina Daudi walishia kwenye hema, lakini Sulemani akajenga hekalu moja. Kwa hiyo angalia, bustani kwanza, msingi mmoja, bustani moja, safina moja, hema moja na hekalu moja, msingi moja. Ukijaribu kuangalia, limefafanua vitu hivyo hivyo ambavyo vilikuwa kwenye hema vilihamishiwa kwenye hekalu pia. Jambo la mwisho, Yesu aliahidi kujenga kanisa moja. Mathayo 16 mstari kuanzia 13 mpaka 18 pale walipokuwa Kaisaria kule, Yesu anawauliza wanafunzi wake maswali mawili. Swali la kwanza anawauliza, je, kule nje wanasema mimi ni nani? Wengine kwanza kujibu, wengine wanasema wewe ni Eliya bwana, wewe mmojawapo wa manabii, wewe ni Yeremia, sijui wewe ni nani. Kila mmoja alijibu, lakini Petro akauliza swali la pili, ambao ndio Petro alijibu swali la pili, je, na ninyi mnanifahamu mimi ni nani? Ndio Petro akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaambiwa mwili na damu havikufunuliwa, bali umefunuliwa na Baba yangu aliyoko mbinguni. Mstari wa 18 anawaambia, amini nakwambia, maanake juu ya ukweli huu, juu ya msingi huu, kwambia nami nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Yesu alipotoka mbinguni, alipokuja duniani, wengi wanashindwa kuelewa. Yesu alikuja kulijenga kanisa moja, alilinunua kanisa moja. Kwa hiyo mwingine atakuuliza swali, kwani Yesu sasa alipokuwa duniani aliingia kanisa gani? Hapana, Yesu ndio mwanzilishi wa kanisa, kwa sababu kitabu cha Waebrania kinasema ilipo mauti ndipo agano lilipo. Baada ya kumwaga damu yake pale msalabani ndipo alipolinunua kanisa lake. Ukilinganisha na Matendo 20:28, jitunzeni nafsi zenu na kulisimamia kundi lote ambalo Roho amewaweka muwe waangalizi ndani mwake, ambao amelinunua kanisa lake kwa damu yake takatifu. Kanisa hilo linaitwa kanisa la nani? La Mungu au kanisa la Kristo. Hapo ni neno la uungu tu limetumika. Nani alikufa msalabani? Ni Kristo. Inatuonyesha kwamba Kristo ni Mungu pia. Sasa utaona kwamba Waefeso 1:22 kanisa ndio mwili wa Kristo. Ukilinganisha na Wakolosai 1:18 kwamba mwili ndiyo kanisa. Lakini pia Waefeso 5:23 Kristo ndiye Mwokozi wa mwili ambao ndio kanisa. Kanisa hilo lilikuwa kwenye akili ya Mungu mapema sana. Waefeso 3:9 mpaka 11 inaeleza hivyo. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba sasa msingi mmoja, lazima tuelewe, ndugu yangu mpendwa unaonifuatilia, tamani kuvuka kwenda 2025 mwezi huu wakati tunaomalizia, irudie Biblia ujifunze juu ya msingi mmoja wa kanisa. Kwa hiyo Yesu alileta kanisa moja. Kumbuka nimekuambia Mungu anatamani tujengwe katika msingi mmoja unaopatikana katika Kristo, na huo msingi ni kupitia mafundisho yake. Kumbuka nikakwambia Adamu aliwekwa katika bustani moja, na alipokosea masharti alifukuzwa. Nuhu akaambiwa, aliambiwa ajenge safina moja, na akawa ndani ya safina, na kupitia safina hiyo alipata uhuru au ukombozi, alikombolewa, hakufa. Maji alipoachiwa, wengine wote walifekwa na gharika, yeye na familia yake watu 8. Kwa hiyo safina ilikuwa ni moja. Wanakuja Waisraeli hema moja, wanafika Kanaani, Sulemani pia anajenga hekalu moja.
Yesu anakuja anajenga kanisa moja. Kwa hiyo kuanzia mwanzoni kabisa Mungu anatembea katika msingi moja. Kwa hiyo Adamu alikuwa na bustani moja, Nuhu alikuwa na safina moja, wana wa Israeli walikuwa na hema moja, lakini pia walipofika Kanaani, Sulemani akajenga hekalu moja, na Yesu ndiyo akajenga kanisa moja. Kwa rafiki yangu mpendwa unaonifuatilia na kunisikiliza, tamani mwaka huu 2024 utakapomaliza kwenda 2025 ujengwe katika msingi moja. Tunajua maisha yetu tunapita katika hii dunia, maisha yetu ni mafupi katika ulimwengu. Hebu fikiri ndugu yangu, wewe ambaye unaendelea kubaki kwenye dhambi, unapoendelea kubaki kwenye dhambi, angalia maisha yako baada ya kufa, unaenda kuishi wapi? Hujawahi kufikiria siku moja utakufa, utaacha wazazi wako. Siku moja utakufa, utaacha familia yako, watakuwa kwenye hali gani? Siku moja utakufa, utaacha maisha ya ulimwengu na anasa unapoendelea kuyafanya. Kama ni dada unaendelea na mambo ya ukahaba, kumbuka utakufa siku moja, maisha yako yatakuwa wapi? Lakini pia kama ni mkaka unavuta bangi, unatumia madawa ya kulevya, unatumia pombe ama kemikali mbalimbali kwa lengo ni kuridhisha mwili, na mwili kazi yake ni kupambana na roho. Sasa maisha yako yatakuwa wapi? Wewe unaopambana, uko bize kutafuta mali, uko bize kutafuta maisha hapa duniani, uwe na magari makubwa, uwe na nyumba kubwa, uwe na maisha mazuri, ukisha kufa unaenda wapi? Hebu turudi kwenye msingi moja wa Kristo, ili siku moja kama ambavyo unanisikiliza, tuishi katika utauwa na utakatifu, na Mungu atujalie tukauone uzima wa milele Mungu aliyetuahidia. Kwa hiyo kumbuka, Adamu aliweka katika bustani moja. Alipotoka kwenye bustani moja alifukuzwa. Msingi moja, bustani moja. Mungu akamweka Nuhu, akamwambia atengeneze safina moja, akatii, akaokolewa. Waisraeli wakajenga hema moja, lakini pia Sulemani akajenga hekalu moja. Yesu katika kipindi cha leo aliyekufa miaka 2000 iliyopita ameleta kanisa moja, nalo linaitwa kanisa la Kristo, ambao ndio msingi. Tumejengwa juu ya msingi kupitia mafundisho yake. Turudi katika kanisa hili, tulitafute, linapatikana ndani ya Biblia, ili turudie ukweli, ili kipendeza siku moja na wewe uwe miongoni mwa Wakristo wa kanisa hili ambayo limejengwa katika msingi mmoja, ambao lina matazamio kuishi katika utakatifu na utauwa, na siku moja likaenda kuona uzima wa milele. Kumbuka Yesu anasemaje? Yeye ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi. Sasa bwana harusi hawezi kufunga ndoa mbili kwa wakati moja, atafunga ndoa na mke moja, na mke huyo ni kanisa. Atalifata siku ya mwisho na kulichukua, kwani sasa ameenda kutuandalia makao. Akishayaandaa atatufata. Achana na hao wanaofundisha kwamba Yesu atarudi, atakuja kutawala miaka 100 hapa duniani. Yaani aache mahali alipopaandaa mbinguni, aje alipopaandaa mbinguni kwa wakati wote, aje duniani kuishi, kutafuta nini? Si itokee vita. Hayo ni mafundisho ya uongo na ni msingi mbovu huo. Turudi katika msingi moja. Mungu wa mbinguni akubariki sana.